Leo naenda kukufundisha jinsi ya kuweka mifuko ya mbele kwenye suruali yako, iwe ya kike au ya kiume. Hii ndio suruali yako. Cha kwanza kabisa utapima. Utapima upana wa hapa kwenye kiuno, upana wa hapa. Ina maana upana wa hapa kama ni inchi 4 utaweka alama, utaweka alama. Alafu utapima urefu wa mfuko wako unatakiwa uwe inchi ngapi? Urefu wa mfuko wako unatakiwa uwe, kwa mfano mimi nataka niweke urefu wa mfuko unatakiwa iwe inchi 5. Nitaweka alama hapa. Nitaweka alama hapa. Kwa hapa nitachana kidogo, nitachana kidogo hapa, mfuko wangu utaishia hapa. Ina maana hivi ni vipande vingapi? Vipande viwili vya mbele. Hivi hapa vipo viwili. Sawa sawa. Kwa hiyo mifuko yangu humu ndani nitaweka alama ili kusudi kwamba ndani kusipotee. Alafu nitachukua hiki kitambaa hiki, nitakata mifuko yangu hiyo miwili. Nitaikunja hivi, alafu nitapima. Tulipima inchi 4. Inchi 4 upana wa mfuko ndio uwe inchi 4, nitaweka alama hapa. Urefu wa mfuko pale tuliweka inchi 5, niweke alama. Alafu urefu wa mfuko mzima nitaweka inchi 8. Nitaweka alama hapa. Alafu mfuko wangu utakuwa hivi. Utakuwa hivi, alafu utakuja hivi. Sawa? Takata hivi, takata hivi, takata hivi. Yes. Tachukua mfuko mmoja huu. Nitachukua hiki kipande kimoja cha upande wa ngapi? Cha upande wa huku. Nitakigeuza kwa ndani nilipoweka alama. Alafu nitachukua huu mfuko huu niliokata, nitaweka kwa ndani hivi. Sawa? Nitaweka alama na hapa. Sawa? Nitakunja pamoja na alama hii hapa, nitakunja hivi. Umeona? Sio hivi. Umeona? Hivi. Kwa nitakunja hapa, nitaushona hapa. Sawa? Alafu nitakunjua hivi, utakunjua hivi, sawa? Utakunjua hivi, alafu ushone hapa, ushone hapa kwenye alama hii, utashona hivi. Sawa? Umeona? Alafu tena, umeona palipokaa hivi? Ina maana mfuko wako huu utaukunja hivi, utauleta hivi kwa ndani hivi, sawa? Na maana mfuko wako tayari utakuwa umeshajionyesha kabisa kwamba mfuko wako ni huu hapa. Sawa sawa? Kwa hiyo utachukua hii, utashona kwa ndani hivi. Utashona hivi kwa ndani hivi. Sawa? Utashona kwa ndani. Yes. Baada ya hapo utakunjua hivi, utakunjua hivi. Sawa? Utashona tena kwa juu. Kama unataka kugongea kwa juu hapo utagongea kama kawaida, kama hutaki unaacha hivyo. Ila mimi nitagongea hapa kwa juu. Sawa? Umeona? Kwa hiyo utagongea hivi, ukigongea hivi na maana kuna nafasi itakuwa imebaki hapa, utashona. Sawa, utashona hivi. Utagongea. Kwa mfuko wako utakuwa tayari umeshakaa. Mfuko wako ni huu hapa. Sawa? Mfuko wako ni huu. Na hapa utashona hivi. Unaona? Tayari nishashona mfuko wangu huu hapa. Umeona? Mfuko wangu ni huu. Sasa wewe unayesumbuka kuweka mfuko wa suruali, wewe mimi mfuko wa mbele unanisumbua, mfuko wa mbele. Hii ni nini sasa? Oh, kwanza sasa hivi nimekuwa handsome boy. Ah, nimeng'aa kwa mama. Ah, nimeng'aa kwa dada deki. Ah, tangia nianze kuonekana TikTok, yaani sasa hivi nang'aa unyama mwingi. Sasa sikia, kama unataka kujifunza mishono mbalimbali, namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo. Kuna namba ya WhatsApp na Telegram. Njoo nikufundishe mitindo. Januari inapofika uwe unajua kushona, ukapige hela. Mimi nipo kwa ajili yenu nawafundisha, kama mtaki mtataka tu. Mfuko ni huu hapa, nishakufundisha, nipige. Nipige. Uwezo ukanipiga kwa sababu nakufundisha vitu vya maana. Haya, like, comment, chochote unachojisikia na unishukuru. Mimi ndo mkombozi wako, RICH MSHONAJI, teacher in the class.
Karibu darasani Telegram, karibu darasani WhatsApp, nitawafundisha everything. Bye bye. Kanshta.